Bwana, tuko ndani ya Babati. Roho safi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, safari imekuwa njema. Tuko ndani ya Babati. Bwana, mwana wa Manyara, jiandae kwa ajili ya kupata kadi yako ya wanachama. Sasa unaambiwa kadi bingwa ya mwananchi.
Suda.
Sana ndani ya Manyara tunakuja kukiua huku tunamaliza kazi yani Manyara.
Ngapi ngapi?
Tunamuua mtu kama zile za Stand United. Yaani akikosa sana akiingia kwenye mfumo goli 5 kama kawaida yetu, lakini 8 kawaida.
Shafika Babati hapa, tuko na mratibu wa mkoa wa Manyara nzima Babati, timu ya usajili wa vijana wa Engineer Hersi Said kutoka makao makuu Dar es Salaam, miguu washafika hapa Babati. Wewe ambao unataka kadi ya wanachama, mwenye changamoto, kamati ya usajili wako hapa, wako na jeshi 30. Ukitaka nondo, ukitaka kadi ni cash hapo hapo, kadi chapu chapu, kadi bila malipo. Bado sijasikia kadi bila malipo. Kadi bila malipo.
Tunasema mchongo wa kujisajili na kulipa ada ya wanachama kwa ajili ya manufaa ya maendeleo ya klabu yetu. Mwana Babati, tayari tupo ndani ya Babati kuhakikisha unapata kadi yako ya wanachama papo hapo, unajisajili na unapata hapo hapo.
Bwana, ukisikia Pacome amebaki, Chama amebaki, ni kwa sababu hizi kadi za wanachama. Lipia kadi yako ili upate kutoa nyongo. Unapolipia wewe ndo unapata ruksa ya kuongea chochote, kwa sababu unakuwa umeisaidia klabu yako. Bila kulipia, ina maana hata ukiongea ni sawa mtu mpiga kelele tu katika stendi. Leo tunaenda kufungua geti. Bwana, lini tunaenda kufungua geti?
Haya, popote pale ulipo, ukiwa Kalapo, Magugu, ukiwa Mamire, Dareda, nani Bonga, ukiwa Manjiro, ukiwa Kiteto, ukiwa Mbulu, ukiwa pale Hanangi, pale Karatu pale, unatakiwa ufike ili ujisajili. Leo ni lazima upate kadi. Kama una kadi fanya haraka uwahi ili uje upate kadi yako.
Bwana, bila kusahau tumeambatana na Benki Bora Tanzania NBC, wanakuambia kadi bingwa ya wananchi, kadi bingwa
ya wananchi.
Benki ipo hapa, wana Manyara wote. Ukitaka kadi ya Yanga sisi tupo, benki ipo, unakuja hapa NBC unasajiliwa, unafungua akaunti, unakuwa mwana Yanga halisi. Yeah.
Bwana, sisi na NBC tunapendana vilivyo. Sisi na NBC tunapendana. Sisi na NBC tunapendana.
I love you
Yanga.
I love you
NBC.
I love you
NBC. Tena jamani, I love you NBC.
Kadi bingwa Hicho kigelegele sio cha mwana mama, hicho kigelegele ni cha mwana baba, mtu mmoja anaitwa Yohana.
ya mwananchi.
Asante sana.
I love you
NBC.
I love you
NBC. Wa wananchi. Wa wananchi. Ya wananchi.
Aise, ni kadi moja inapiga miguu yote yote, ni NBC. Kwa mshabiki wa Yanga, mkereketwa, mpenzi mwanachama, benki yako tumekuletea ni NBC. Hapa unapata kadi ya wanachama, vile vile unaweza kufungua akaunti yako. Tunasema kadi bingwa Kadi bingwa
ya wananchi. ya wananchi.
Pia
Endelea, endelea, tunaedit.
Pata akaunti kutoka NBC ya kadi bingwa. Ukiwa mwanachama, ukifungua akaunti ya NBC unaweza kupata bima kwa mwaka mzima. Karibu sana NBC. Kadi bingwa
ya wananchi.
Kadi bingwa, kadi bingwa ya wananchi.
Kadi bingwa.
Tunawakaribisha wananchi wote kwa ajili ya kufungua akaunti na NBC. Ukiwa mwanachama wa Yanga, ukiwa umejisajili, basi unaweza kujipatia kadi yako, lakini ukiwa na namba ya NIDA tunakufungulia papo kwa hapo na tunakupa kadi yako ya Visa ikiwa na nembo ya Yanga. Kwa hiyo tunawakaribisha sana NBC. Karibuni sana.
Kadi bingwa ya wananchi.
Kadi bingwa. Kadi bingwa.
Ya wananchi.
Sisi hatuna cha sambi, ni kufunga tu.
Anaitwa Kesuda. Hakuna nani?
Cha sambi ni kufunga tu.
Au sio?
Eh.
Na Pacome je?
Hapa tunaenda eneo la
Sasa.
Sawa sawa.
Wananchi.
Wananchi safi.
Hapo tena.
Hebu list ya kesho kesho kutwa. Uko vizuri. Iko vizuri. Safi kabisa.
Wananchi, tumefika mjini Babati. Fountain Gate tumekuja. Hamna cha sambi, ni kufunga tu.
Au sio?
Ndio.
Safi kabisa.
Hamna cha sambi, ni kufunga tu.
Safi.
Peje.
Shafika Babati hapa, tuko na mratibu wa mkoa wa Manyara nzima Babati, timu ya usajili wa vijana wa Engineer Hersi Said kutoka makao makuu Dar es Salaam, miguu washafika hapa Babati. We ambao unataka kadi ya wanachama, mwenye changamoto, kamati ya usajili wako hapa, wako na jeshi 30. Ukitaka nondo, ukitaka kadi ni kesh hapo hapo, kadi chapu chapu, kadi bila malipo. Bado sijasikia kadi bila malipo. Kadi bila malipo.
Tunasema mchongo wa kujisajili na kulipa ada ya wanachama kwa ajili ya manufaa ya maendeleo ya klabu yetu. Mwana Babati, tayari tupo ndani ya Babati kuhakikisha unapata kadi yako ya wanachama papo hapo, unajisajili na unapata hapo hapo.
Bwana, ukisikia Pacome amebaki, Chama amebaki, ni kwa sababu hizi kadi za wanachama. Lipia kadi yako ili upate kutoa nyongo. Unapolipia wewe ndo unapata ruksa ya kuongea chochote, kwa sababu unakuwa umeisaidia klabu yako. Bila kulipia, ina maana hata ukiongea ni sawa mtu mpiga kelele tu katika stendi. Leo tunaenda kufungua geti. Bwana, lini tunaenda kufungua geti?
Haya, popote pale ulipo, ukiwa Kalapo, Magugu, ukiwa Mamire, Dareda, nani Bonga, ukiwa Simanjiro, ukiwa Kiteto, ukiwa Mbulu, ukiwa pale Hanangi, pale Karatu pale, unatakiwa ufike ili ujisajili. Leo ni lazima upate kadi. Kama una kadi, fanya haraka uwahi ili uje upate kadi yako.
Bwana, bila kusahau tumeambatana na Benki Bora Tanzania NBC, wanakuambia kadi bingwa ya wananchi, kadi bingwa
ya wananchi.
Benki ipo hapa, wana Manyara wote. Ukitaka kadi ya Yanga, sisi tupo, benki ipo, unakuja hapa NBC, unasajiliwa, unafungua akaunti, unakuwa mwana Yanga halisi. Yeah.
Bwana, sisi na NBC tunapendana vilivyo. Sisi na NBC tunapendana. Sisi na NBC tunapendana.
I love you
Yanga.
I love you
NBC.
I love you
NBC. Tena jamani, I love you NBC.
Kadi bingwa
ya mwananchi.
Hicho kigelegele sio cha mwana mama, hicho kigelegele ni cha mwana baba, mtu mmoja anaitwa Yohana. Asante sana.